Kwa majina naitwa Frida Christian kutokea Morogoro. Ushuhuda wangu ni kuhusu kalenda. Ile siku ya mkesha wa mwaka mpya tulihudhuria kwenye mkesha, tulimwona Mungu kwa kweli. Sasa kuhusu kalenda, siku ile nilimwona baba anafuta huko madhabahuni, mimi nikawa nashangaa ni kitu gani kinaendelea, ila akawa anasema kalenda ni kalenda ya kufuta. Ni mume wangu alivyoleta kalenda nyumbani, nilikuwa na shida inanisumbua sana usiku, nilikuwa naumwa na tumbo, vidonda vya tumbo, na vilikuwa vina muda wake. Sasa ukianza kuumwa usiku, nilikuwa yani vina muda permanent wa kuanza kuumwa kuanzia saa 8 hadi saa 10. Yani sio kwamba ninaumwa alafu ninapoa, ilikuwa ni continuously, yani ninaumwa hadi yani naumwa. Kuna siku ilikuwa ninaumwa hadi nashindwa sasa kumwamsha mume wangu, yaani ninaumwa hadi nakosa ile nguvu ya kumwamsha mume wangu anisaidie. Nilikuwa naumwa sana, lakini nikawa natumia kitendo cha imani, nikachukua ile kalenda, nikawa sasa ninafuta huku tumboni, yaani ninanena sasa hii kalenda kwa vile inafunia kufuta, basi ifute na hivi vidonda huku tumboni, yaani nikawa najifuta kabisa kwa imani.
Mshangilie Bwana kwa makofi yako ya shangwe. Ulikuwa unafuta kwa imani,
Nikawa nafuta kabisa, yaani nikawa wakati vile ninafuta kuna nguvu ambayo nilikuwa naisikia, yaani nafuta, yaani naona kama yaani ninapona, ila nikawa sasa siamini.
ndio,
Usiku ni wakati nimelala, nikashtuka muda ule vidonda vilikuwa vinauma, nikashangaa siumwi, nikajibina kabisa hivi tumbo, lakini nikawa siumwi, nikaamini nimepona. Namshukuru Mungu kwa hilo.
mpaka sasa umekuwa mzima kabisa,
Tangia siku hiyo nilivyotumia ile kalenda, pia kuna maji pia mume wangu alimshirikisha mama kwamba kwa habari ya vile nilikuwa naumwa, maana sasa nilikuwa naumwa na msumbua na yeye amechoka, na lazima nimwamshe. Akanipashia maji ninywe angalau napata ile relief. Kwa hiyo kwa kupitia yale maji ya mama pia aliyokuwa ameombea, akaniambia ninywe mara 3 hapa madhabahuni siku hiyo, na nyumbani pia nikawa nimeenda na kunywa. Yaani nikisikia tu hali inabadilika kidogo na kunywa yale maji na kuwa niko sawa. Namshukuru Mungu kwa hilo.
umepona. Jamani, kalenda imefanya maajabu.
Ushuhuda wa pili,
Mshangilie Bwana kwa makofi. Ehe,
kuna jambo nilikuwa nimemshirikisha mume wangu kwa muda mrefu, almost miaka 3. Kuna jambo nilikuwa natamani sana kulisomea. Namshukuru Mungu ametoa kibali, nimeshaanza kusoma.
ndio. Bwana makofi. Mpatie Bwana makofi, na hao watoto wako watakuwa vivyo hivyo. Asante, ubarikiwe sana. Subiri wakati wa mafuta hayo. Karibu.